Yes, mambo vipi mtazamaji wa Mashwishwi TV? Karibu sana uweze kuungana na sisi kwa ajili ya taarifa mbalimbali za kimichezo ambazo tunakuwa tunazileta hapa kupitia Mashwishwi TV na kuzileta hapo popote pale ulipo. Asante, endelea kutufuatilia, endelea kututizama kwa kile ambacho tunakuletea hapa Mashwishwi TV. Bwana, yes, kumekuwa na sakata la mwenyekiti wa klabu ya Simba Sport Club Murtaza Mangungu kudaiwa kujiuzulu na kutokana na tuhuma za rushwa katika mchezo wa Simba na Yanga uliochezwa siku ya Jumapili pale uwanja Benjamin William Mkapa. Yes, kumekuwa na maneno mengi sana kumtuhumu na kumtaka kuwa huenda yeye ndio afanye kazi yake inavyotakiwa, kwa nini klabu iweze kufungwa magoli matano, lakini ameweza kujibu hoja hiyo, yes, na kuambia kuwa kwa hivi sasa hana mpango wa kujiuzuru na hana mpango wa kuiachia klabu ya Simba kwa sababu bado ana mambo mengi sana anahitaji kuyafanya kutokea pale Simba. Yes, yamekuwa ni maneno ya hapa na pale na vitu kama hivyo, lakini yote kwa yote, yes, ndio sehemu pia ya mpira, lakini watu wengi wamejitokeza, yes, wengine wakijaribu kumtetea kwa kile ambacho kinaendelea na vitu kama hivyo. Moja wapo ni Hamisi Kigwangalla ambaye pia ni mshabiki wa Simba kindakindaki. Yeye ameandika anasema, ndugu yangu Mangungu hana shida, namfahamu vizuri, uwezo wake wa uongozi, ufuatiliaji na ubunifu ni mkubwa mno usio na shaka. Kama mnataka kuzungumza mfumo au muundo wa governance ya Simba, izungumzieni yote kwa utimilifu wake. Kwa sasa mtuache tuuguze majeraha yetu. Kupigwa hamsa sio jambo la ajabu, ndio mchezo ulivyo. Hata sisi tuna rekodi ya kuwapiga uto 6 mara 5. Huyo ni Hamisi Kigwangalla ameandika hiyo, lakini pia hajaishia hapo. Ameendelea kuandika kwa mfano hapa anasema nini tena? Anasema achaneni na Mangungu, toeni mwekezaji janja janja kama nyie wanaume kweli, na kama mnajua tatizo linapoanzia. Hiyo ni kauli ya Hamisi Kigwangalla akisimama upande wa Murtaza Mangungu. Bwana, asante sana. Mimi nakuwa nakuletea dondoo kama hizo kutoka mitandaoni kwa yale ambayo yanakuwa yanazungumzwa kuhusiana na soka letu na nini. Mambo ni mengi sana, lakini muda ni mchache. Asante sana, nitaendelea kukupasha na kukupa habari mbalimbali kadri nitakavyoweza.